Kwa sasa naweza nikasema kwamba hakuna kiongozi ambaye anatamani kuona timu yake ikipoteza mchezo. Yani hapa ninazungumzia kwenye upande wa mechi ya watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba, ambapo tunafahamu ni mchezo ambao utachezwa Septemba 16. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari kwa upande GSM naye hajabaki nyuma, ametoa ahadi yake kubwa kwa upande wa wachezaji endapo timu itaweza kupata matokeo mazuri kuelekea kwenye mechi hiyo ya Ngao ya Jamii, ambapo tunafahamu kwa upande wa klabu ya Yanga ndio ambao waliweza kubeba msimu uliopita na msimu huu pia kwa upande wa viongozi wanaonekana kwamba wanahitaji kuweza kupata ushindi. Sasa kabla sijakupatia nikukumbushe, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mfadhili mkuu ndani ya klabu ya Yanga, kampuni ya GSM tayari imeweza kutangaza motisha kabambe kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Kupitia kwa uongozi wake, GSM ameahidi kutoa shilingi milioni 200 endapo Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya watani wao wa jadi. Motisha hii inakuja muda mfupi baada ya mwenyekiti wa klabu hiyo Mohamed, kwa upande wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuahidi milioni 300 kwa wachezaji wake, hali inayowasha zaidi moto ya pambano hilo na kuongeza hamasa kwa wachezaji wa pande zote mbili. Mchezo huu sasa unazidi kutajwa kama fainali ya mapema kutokana na mvuto na maandalizi makubwa yanayoendelea nje ya uwanja. Kwa upande wako una maoni gani juu ya motisha ambazo zimekuwa zikitolewa kwa upande wa wachezaji? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.